Yale mambo umeona juzi ikitokea Kenya ni sababu they are political scavengers, people who imagine they can scavenge, people who wanted to divide our country first along ethnic lines. Political scavengers, Your Excellency, who wanted to divide our country even along class lines. Those political scavengers, Your Excellency, we want to tell them to wait for the next elections in 2027. Let them come and sell their agenda to the people of Kenya. As the people of Kenya look at your track record on development matters as you promised them when they elected you. Kwa hivyo Rais, tukiwa hapa Kajiado, Mheshimiwa ndugu yangu Sunguya anajua tunafanya kazi kwa ukaribu sana. Watoto wengi wa hapa Kimuka na Kajiado wanavuka ng'ambo wanakuja kusomea Kikuyu. Watu wengi kutoka Kikuyu wanakuja kufanya biashara hapa. Tukiwa na shida ya stima inatusumbua sisi wote kwa usawa. Ndio tuliwaambia yule aliyedhania atatugawanya kwa misingi ya ukabila. Hapa Kajiado jamii zote za Kenya wanaishi kwa amani hapa Kajiado. Na Wakenya wameerevuka, Rais, hawawezi kukubali kugawanywa kwa misingi ya ukabila. Therefore, let us tell those political scavengers, whether you imagine you will divide the people of Kenya on the basis of their regions, on the basis of their ethnic communities, woe unto you. Kenyans are way ahead of you, and they will vote for their leaders based on their track record. Mheshimiwa Sunguya amesema vizuri, Rais, because the same political scavengers are the ones who are inciting members of the public against their members of parliament.
Mimi nataka niwaeleze vile vile ya kwamba mbali na mambo ya stima, mbali na mambo yale mengine tunafanya, wale waalimu wa JSS ambao tuliwaajiri miaka miwili iliyopita, nilikuwa nimepanga ya kwamba hawa walimu wote tuwapandishe ngazi waweze kuwa permanent and pensionable. So I want to tell all our JSS teachers, despite the challenges we have in the finance bill, we are going to make sure that we confirm all teachers under JSS before the end of this year so that they can teach knowing that as we agreed, they will serve under permanent and pensionable terms. Mimi nataka vile vile muelewe ya kwamba katika harakati hiyo ya kusukuma mambo ya maendeleo ya Kenya mbele, hata ingawaje tumepata matatizo kidogo na mambo ya finance bill, mimi nilikuja nikasimama hapa Kimuka na nikawaambia hii barabara ambayo ilikuwa inatusumbua kutoka hapa Ngong mpaka ifike Suswa, karibu kilomita 70 tutajenga. Hiyo barabara tumejenga, imebaki sehemu kidogo, imebaki sehemu ya daraja, na mimi nataka niwahakikishia kwamba katika mpango yetu ya saa hizi tutahakikisha kwamba tumekamilisha hiyo barabara, ndio ile mazao inatoka mashambani ifike hapa Ngong, ifike Nairobi, na tuweze kufanya biashara na kuendesha uchumi wa sehemu hii na uchumi wa Kenya kwa taratibu ambayo inafaa.
I want to take this opportunity on behalf of people of Kajiado kukukaribisha hapa. Tumekuja hapa viongozi wote ili kuja kusimama na wewe unapo launch mradi hii muhimu sana ya taifa letu la Kenya. Your Excellency, tumefurahi kwa maagizo kwamba wale ambaye wako na karibu na hizi laini kubwa za stima wapate stima. Leo umetoa maagizo sababu ya watu wa Kimuka, lakini nikueleze kuna laini kadhaa kubwa kama hii, kuna ya Isinya, kuna ya Imali, ile inaenda na Manga. Tuhakikishe kwamba watu wanaishi karibu na hii stima wanapata stima. Na nyinyi wana Kajiado mjue stima ni muhimu sana kwa maendeleo, kwa industry kidogo kidogo, na kwa hivyo rais anapozindua hizi mradi anatusaidia katika mambo ya industries zetu na biashara ndogo kwa vijana.
Hii substation tunafungua hapa ni substation ya muhimu sana. Watu karibu 600,000 watafaidika kutokana na huduma itakayotoka katika substation hii. Watu wa Kikuyu, watu wa Kabete, watu wa Ngong, mpaka Magadi, mpaka Karen, ambao wamekuwa na matatizo ya stima, hasa jioni stima inapotea. Kwa sababu ya substation hii, hiyo shida sasa tumeiondoa kwa kikamilifu. Hapa tumetumia pesa karibu shilingi bilioni 3 na imekuwa ni ushirikiano kati ya serikali ya Ufaransa na serikali ya Kenya. Na mimi nataka nishukuru serikali ya Ufaransa, ambassador wao akiwa hapa, kwa kuungana na serikali yetu ya Kenya. Ambassador, mpigeni makofi, yuko pale. Nataka nishukuru serikali yao kwa kuungana na serikali ya Kenya ili tuweze kuweka huduma ya stima katika taifa letu la Kenya. Kwa hivyo mimi nawatangazia watu wa Kabete, watu wa Ngewa, watu wa Ndenderu, watu wa Kikuyu, watu wa Ngong hapa mpaka kule Magadi na sehemu zote za Karen ya kwamba tukienda mbele sasa mambo yao ya stima haitakuwa inapotea kiholela. Substation hii itahakikisha ya kwamba mnapata stima ya kutosha. Mimi nataka vile vile muelewe ya kwamba vile tunasonga mbele ni kuhakikisha ya kwamba kila kiongozi, kila mmoja wetu tujue ya kwamba pale 2027 tutafanya mtihani na hawa wananchi, na kila mtu atakuja na kazi yake amefanya. So hakuna haja ya kusumbuana hapa katikati. Wacha tungoje hii mtihani, kila mtu afanye hii mtihani, tuone nani wa kupita, nani wa kuanguka. Si ndio? Ama mnasemaje watu wa Ngong? Ya? Ile kitu mimi nataka niwaulize ndugu zetu wa Kenya, tusikubali nchi yetu iharibike ama tulete fujo ama mambo ya vita ama mambo ya ambayo itaharibu amani ya taifa letu la Kenya. Sisi ni nchi ya demokrasia, si ndio? Sisi ni nchi ya demokrasia, na katika demokrasia wananchi ndio wanaamua, na wanaamua katika uchaguzi. So kila mtu ajipange. Mimi najipanga, hii uchaguzi tutakutana, si ndio? Hakuna problem, si ndio? Tutakutana kwa uchaguzi na kila mtu atakuja atandike kazi yake ile amefanya. Na nyinyi wananchi ni watu werevu. Nyinyi mtajua huyu amefanya kazi apite, huyu ameshindwa na kazi aende nyumbani. Story finish. Ama namna gani jameni? Tunakubaliana? So hakuna haja ya kuharibu amani ya nchi, hakuna haja ya ulete fujo Kenya, hakuna haja ya kujaribu kutumia njia ya mkato. Wananchi hawa ni werevu na ndio wanaamua vile Kenya itasonga mbele. Tunaelewana jameni? Na wale wanajaribu kufanya mambo kule ng'ambo, sijui wapi, kupanga panga mambo ya nini, mimi nataka niwaambie Kenya is a democratic nation. Wale wanapata pesa ya cash transfer wamekuwa pale nyuma wakingojea miezi 3, 4, miezi 5 mpaka karibu miezi 8. Na niliwaambia mimi nikichaguliwa, saa ile mshahara ya wafanyikazi wa Kenya inalipwa, pesa ya cash transfer inalipwa. Na ndio hivyo inaendelea saa hizi. Kila mtu ambaye ako kwenye cash transfer, ile mpango ya zamani ya kuchelewesha pesa ya watu walemavu, pesa ya wazee, pesa ya mayatima tumekomesha. Sasa as we pay salaries of Kenyan workers, we are transferring money on cash transfer kwa wazee wetu, kwa watu wetu wenye wanaishi na ulemavu na wale wengine mayatima, kwa sababu we must be a caring nation. Katika mpango yetu ya Universal Health Coverage, niliongea na magavana wetu na tukakubaliana tuanze pale bottom na community health promoters. Hapa Kajiado tuko na community health promoters 1,700 wale kwenye kila kijiji, na tumewapatia equipment ya kupima mambo ya wananchi.
Na kila mwezi tunakubaliana na governor, tunahakikisha wako na marupurupu kidogo waweze kusimamia mambo yetu ya afya. Kuanzia tarehe 1 mwezi wa 10, sasa tutaanza ile program yetu ambayo tulipitisha sheria ya Universal Health Coverage, ili tuhakikishe ya kwamba hakuna Mkenya anaenda hospitali na aulizwe pesa, hata kama ako na ugonjwa wa aina gani, hata ile ya kansa, hata ile ya hypertension, hata ile ya sukari. Tuhakikisha kwamba every Kenyan can go to hospital, be treated, waende nyumbani, na mambo ya universal health coverage ilipie hawa gharama ya hospitali. That is our commitment. We have passed the necessary laws. Tulikuwa tuanze tarehe 1 mwezi huu, lakini tumeisitisha kidogo kwa sababu ya ile maneno imetokea hapo katikati. But I want to assure citizens of this great nation that as we made a commitment, we are going to implement our universal health coverage for the benefit of all the people of Kenya, and that every citizen, without minding their status or financial capacity, that they will go to hospital, be treated, and our insurance cover will cover all the citizens of Kenya.